Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana ndugu yangu, idara ya uhamiaji nchini Tanzania imelazimika kutoa ufafanuzi kuhusiana na taarifa ambayo ilikuwa inasumbua sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii na vyanzo vya habari kuhusu kushikiliwa kwa wanaharakati wawili wa kamati maalum ya kuwalinda wanahabari duniani CPJ. Katika taarifa ambayo imetolewa kwa vyombo vya habari Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Idara ya Uhamiaji, taarifa kwa umma, ufafanuzi kuhusu kukamatwa kwa wanaharakati wawili wa kamati maalum ya kuwalinda wanahabari duniani CPJ. Kumekuweko na taarifa kupitia vyombo mbalimbali vya habari vya ndani na nje ya nchi pamoja na mitandao ya kijamii kuhusiana na kukamatwa kwa wanaharakati wawili wa kamati maalum ya kuwalinda wanahabari duniani CPJ. Idara ya Uhamiaji Tanzania imethibitisha kwamba mnamo tarehe 7 Novemba 2018 siku ya Jumatano iliwakamata wanaharakati wawili wa taasisi tajwa ambao ni Bi Angela Maria raia wa Afrika Kusini na Bi Mumo Muthoki raia wa Kenya. Wageni hao waliingia nchini tarehe 31 Oktoba 2018 kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam, ambapo Bi Angela Maria alitokea Afrika Kusini na Bi Mumo Muthoki akitokea nchini Kenya. Kwa pamoja waliomba na kupatiwa kibali cha matembezi, yani holiday visit, kwa miezi mitatu ambacho kinaisha muda wake tarehe 1 mwezi wa kwanza 2019. Baada ya mahojiano walikiri kwamba wameingia nchini kwa lengo la kufanya vikao na waandishi wa habari wa hapa nchini, wakati vibali vyao ni kwa ajili ya matembezi, ambapo ni kinyume cha sheria ya uhamiaji sura ya 30 sura ya 54 rejeo la mwaka 2016 na kanuni za visa za mwaka 2016. Hata hivyo, baada ya uchunguzi, idara ya uhamiaji imewachia huru na kuwarejeshea pasipoti zao kwa masharti ya kutoendelea na vikao hivyo kwa kutumia vibali vya matembezi walivyopewa, na endapo watahitaji kufanya hivyo basi wafuate taratibu za kiuhamiaji na taasisi nyingine za serikali zinazohusiana na masuala ya habari. Ifahamike kwamba kuingia nchini na kufanya shughuli tofauti na kibali husika ni kosa kwa mujibu wa sheria tajwa hapo juu. Hivyo basi, idara ya uhamiaji imewataka raia wa kigeni wanaoingia nchini kwa shughuli mbalimbali wafuate sheria ya uhamiaji pamoja na kuzingatia matakwa ya vibali vyao. Imetolewa na Ali M. Mtanda SI, msemaji wa idara ya uhamiaji makao makuu, tarehe 8 Novemba 2018. Sasa hii ndio taarifa ambayo imelazimika kutoa ufafanuzi kuhusiana na waandishi wanaharakati hawa ambao walikuwa wakifanya vikao vyao na waandishi wa habari. Lakini hili linakuja ikiwa ni siku chache baada ya balozi wa EU kudaiwa kutimuliwa nchini. Sasa mapema hiyo jana likazuka jambo jingine jipya ambalo huenda limezidi kutia doa mahusiano kati ya Tanzania na jumuiya ya kimataifa. Kuna taarifa zilianza kusambaa mapema kabisa kwamba vyombo vya dola kwa kushirikiana na idara ya uhamiaji vinawashikilia wanaharakati hao wa kamati maalum ya kuwalinda wanahabari duniani walitembelea Tanzania mapema hiyo jana. Taarifa iliyotolewa na CPJ ilitaka serikali kuacha mara moja kiongozi mkuu wa kamati hiyo Afrika Kusini pale anaitwa Angela Quintal sambamba na Muthoki Mumo ambao yeye ni mwakilishi wa Afrika Mashariki, na kuwarudishia pasipoti zao ambazo walizichukua pasipo kufuata utaratibu. Nieleza kwamba maafisa hao waliojitambulisha kwamba wanatoka idara ya uhamiaji waliwakamata viongozi hao katika hoteli waliofikia jijini Dar es Salaam, ilikuwa ni jioni ya jana, na pia kuwapekua kisha kuchukua hati zao za kusafirisha na kugoma kuzirejesha. Baada ya kupekuliwa na kupokonywa pasipoti zao basi baadaye ndio ikaja ikatolewa hiyo taarifa ambayo nimekufahamisha hapo kwamba idara ya uhamiaji imeamua kuweka sawa hilo swala kwamba nini kilitokea na nini ambacho kimejiri mpaka wanaharakati wawili wakanyang'anywa hizo pasipoti zao. Sawa eh? Tushaiweka sawa. Wakati hayo yanajiri bwana, unatakiwa kufahamu kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na chenyewe kimeweza kuzungumzia swala hili, ambapo kupitia taarifa yake kwa vyombo vya habari kwa na umma, tamko la kupinga na kulaani vikali kukamatwa kwa kushikiliwa na kwa wanaharakati wa CPJ. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimepinga na kulaani vikali matendo ya ukiukwaji wa haki za binadamu na utawala bora yanayofanywa na serikali ya Tanzania kuitaka kujiepusha mara moja na vitendo hivyo vinavyozidi kuharibu taswira ya nchi kitaifa na kimataifa na kufanya Tanzania ionekane si mahala salama. Kauli hiyo imetolewa la kufuatia serikali kupitia idara ya uhamiaji kuwakamata na kuwashikilia wanaharakati wa masuala ya uhuru wa habari na maoni Mthomi Mumo na Angel Kataa kutoka kamati ya kulinda wanahabari wa waandishi wa habari CPJ. Chadema imeitaka serikali kuacha vitendo vinavyozidi kuchochea moto ambao tayari unaunguza sifa ya Tanzania dunia nzima. Akizungumza kwenye mkutano na waandishi wa habari juu ya tukio la kushikiliwa kwa wanaharakati hao, mkurugenzi wa mambo ya nje na uenezi wa mawasiliano wa itikadi wa Chadema John Mrema amesema kwamba kitendo hicho kimezidi kuichafua Tanzania, kwani sasa inazungumzwa dunia nzima kwa kwamba imekamata, kuwanyang'anya pasipoti za kusafiria na kuwashikilia wanaharakati hao kinyume na katiba ya nchi na mikataba ya kimataifa ambayo nchi yetu imeridhia. Kitendo hicho kimesababisha sasa dunia nzima, Tanzania tunazungumzwa vibaya kwamba serikali imeshikilia waandishi wa habari. Tunaitaka serikali itoke hadharani tuambie nani katoa amri hiyo, kwa sheria gani inazuia wageni wakija hapa nchini wasitukutane na watu. Matendo haya yanazidi kutupatia sifa mbaya, tunaathiri sekta ya utalii na uchumi wetu unazidi kuyumba. Bado hatujamaliza utata na uhusiano wetu na Ulaya, tunaongeza mengine, alisema Mrema. Aidha, Chadema imeitaka serikali kuelewa kwamba vitendo vyovyote vinavyowatia hofu wananchi, kuminya uhuru wa habari na maoni, ikiwamo kuwatisha wanahabari, vinaiweka nchi katika kundi la nchi zinazoshindwa kwa sababu ya kutozingatia masuala muhimu katika maendeleo. Taarifa hii imetolewa Novemba 8 Alhamis na Tumaini Makene. Huyu ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Chadema. Kwa hiyo hii ni taarifa ya pamoja inahusu wanaharakati hao ambao pengine walikuwa wanashikiliwa na idara ya uhamiaji, lakini baadaye wakaachiliwa na sasa hivi kila kitu kiko sawa. Sasa kabla ya kuachiliwa, Chadema tayari walikuwa washatoa tamko. Hii maoni yako kuhusiana na taarifa hii, niambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.